Hii dawa inaitwa msongwa, inatibu typhoid, amiba, tumbo la kunyonga, kunguruma, malaria, mpaka tumbo la kujaajaa gesi na mshipa na UTI. Unakatakata tudogo tudogo, unachemsha, unachuja, unaweka kwenye chupa cha maji safi, unakunywa asubuhi, mchana na jioni, kikombe cha chai. Watoto kwenye kijiko unawapa, wanakunywa kijiko kimoja asubuhi, mchana kimoja, na wakati wa kulala jioni. Watoto hao kijiko kimoja kimoja, vitatu kwa siku, watoto kijiko kimoja kimoja. Karibu sana wateja, huduma nzuri sana iko hapa,
Unaitwa mti gani babu?
inaitwa msongwa.
Unaitwa msongwa.
Msongwa.
Ndio. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anasumbuliwa na UTI, amiba,
Anachemsha, anakunywa.
kipimo gani? Kwa mfano kama gome hili kubwa, tunataka tujue kipimo ambacho mtu anaweza akatumia.
Gome hili gome kama hili kubwa, anakatakata tudogo tudogo.
Pandisha juu kidogo.
Hapa gome ni kubwa, anakata katikati kipande, anakata tudogo tudogo, ndo anachemsha, anachuja, anaweka kwenye chupa cha maji safi. Tiba ni siku 6 na mpaka ishe ukali, ndo inakuwa imeisha nguvu. Ikiwa bado ni kali, usimwage, endelea kuongezea maji na kuchemsha na kuchuja na kurudishia kwenye chupa cha maji safi.
Kwa hiyo gome kama hili hapa, mtu akitaka analikata mara mbili.
Hapo ni mara mbili, huwezi kuchemsha yote kwa wakati mmoja. Ni
Ukishalikata mara mbili, unaweka kwenye maji. Maji ya ujazo gani sasa?
lita 1.5.
Kipande kama hiki hapa, mtu anaweka lita 1.5.
Inajaa lita 1. Kile kifoto mki.
Baada ya hapo unachemsha.
Unachemsha.
Ukishachemsha unakunywa kwa muda wa siku 6. Ina maana ladha itakapoisha ndio unamwaga maji.
Inakuwa imeisha nguvu, unachemsha lingine.
Sawa, ndio. Nimekuelewa babu. Tunashukuru kwa Naam, karibu sana. Kama alivyokuwa anatuelezea babu yetu, ni babu ambaye anaifahamu miti sana zaidi na zaidi, na leo tumemkaribisha. Hii ni dawa yake ambayo anatutambulisha, anatuelekeza kama wajukuu zake kwamba hii dawa inaitwa msongwa. Kama tunavyoiona ni mti unaoitwa msongwa, na anasema inatibu amiba, UTI, typhoid na kwa wale wa tumbo linalosokota chini ya kitofu na kiuno. Dawa hii unaweza ukaitumia kwa kunywa, unakata kipande hivi nusu au kwa vipande vidogo vidogo. Kwa mfano kama babu, kwa kipande kama hiki hapa kinatosha. Kwa mfano kipande kama hiki hapa unachanganya maji lita 1.5.
Na matunda yake yanaliwa.
Ukishachanganya maji lita 1.5, utachemsha maji mpaka yachemke, yaive kabisa. Yakishaiva utakuwa unakunywa. Atakunywaje babu?
Cha chai watu wakubwa kama
Kikombe cha chai, kwa mfano kile robo lita, vikombe vya chai.
watoto kwenye kijiko,
Kwa watoto watatumia kijiko kile kidogo cha chakula ambao watakuwa wanakunywa asubuhi, mchana na jioni. Na kwa watu wazima pia tutatumia hivyo hivyo, kikombe cha robo asubuhi, mchana na jioni. Dawa inaitwa msongwa, ni uhakika kwa magonjwa hayo, na matunda yake pia yanaliwa.
na matunda yanaliwa.
Kwa hiyo karibu sana, karibu sana dawa.